Kama hao watu wanaoahidiana kwamba wewe miaka mingapi, kama huko hapo Kenya sasa palikuwa na misukumano sana, tunaona klipu mbalimbali zinatembea.
Ndio.
Uhuru alimwambia mwenzake Ruto kwamba 10 mimi 10 wewe. Alafu ghafla
Umegeukia upande wa pili.
amepinduka, wasema Wakenya wanasema ghafla amepinduka.
Eh.
Unaona? Sasa yule mtu aliyemsaidia, unaweza kuwa unajua kuwa kupiga kampeni mpaka mtu awe rais sio kitu kidogo.
Si kazi ndogo. Ndio.
Yaani upite kama ni Tanzania upite mikoa yote, kama ni Kenya.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Habari za wakati huu watazamaji wetu popote pale ambapo mnaendelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Living Water Plus. Ni wakati mzuri, wakati uliopendeza ambao tumekuwa tukikutana kupitia mjadala wa siku kupitia channel hii ya Living Water Plus. Ni siku nyingine tena tunapokutana hapa, lengo kuu ni kuelimishana na kuweza kujuzana mengi ambayo saa zingine tumekuwa na utata na yale ambayo tunayafahamu lakini hatujui kina chake. Siku ya leo basi nakukaribisha sana. Tunaye mtumishi wa Mungu kama ilivyo ada. Leo tutaenda kugusa swala la uongozi imara, ni uongozi wa namna gani? Kama ilivyo ada, nakukaribisha sana mtazamaji wetu popote pale ambapo tunafuatiliana kupitia YouTube yetu. Karibu sana. Jina langu mimi naitwa Anna Tanasi Ruben. Tutakuwa pamoja katika mjadala wa siku ya leo, na kama unavyojua uongozi kila sehemu tunaamini kwamba kuna taasisi zinaongozwa na watu. Lakini sasa katika masuala ya uongozi, kanuni zake zikoje? Lakini hata katika kanuni ya kimungu uongozi umetajwa. Siku ya leo basi nitamwalika mtumishi wa Mungu Bishop Laurent Magike wa kanisa la Living Water International Ministry kujadili hili, kuweza kujua swala la uongozi katika hali halisi ya maisha ya binadamu ya kawaida, lakini katika swala la kimungu uongozi ni wa aina gani, au tunaposema uongozi imara ni uongozi wa namna gani? Karibu sana Bishop.
Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Habari za majukumu?
Ni nzuri, habari za kazi?
Tunamshukuru Mungu.
Amen.
Leo ni siku mpya tena, tumekutana hapa.
Ndio.
Lengo kuu tunataka tuone sasa uongozi imara ni uongozi wa namna gani. Lakini mbali na hilo pia tunaamini kabisa hata Mungu wakati katika uumbaji wake aliweka mamlaka nyingi, lakini swala la uongozi linatajwa katika maandiko, na wapo ambao tuliwashuhudia katika maandiko, tukianza kufuatilia walikuwa viongozi imara na walisimama vizuri. Karibu sana mtumishi.
Asante sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao Mungu ametupa ili tuweze kujifunza. Tunaanza mafundisho haya, yatakuwa ni mafundisho kidogo, nitakaa kama mwalimu temu hii, sikai tu kama askofu, nakaa kama mwalimu.
Ndio.
Na mafundisho haya ama tungeweza kusema ni kama shule ama training hii itasaidia sana kuweka ufafanuzi ama ufahamu mzuri kuhusiana na viongozi hasa wale wa juu. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni shule nzuri kwa ajili ya marais wa dunia, kwa ajili ya maaskofu wakuu, mitume wale waanzilishi wa makanisa mbalimbali, wakurugenzi wa makampuni mbalimbali ya kibiashara, ili mradi yule mtu ni mkuu, wale wakuu, wale top leaders, basi shule hii inaweza kuwa ni ya muhimu sana katika maisha yako. Na tunapoongelea juu ya dunia, ina maana tunaongea juu ya utawala.
Ndio.
Dunia isingeweza kutulia kama isingekuwa na watawala. Kwa hiyo tunapoongea juu ya uongozi, hasa tutajikita sana kuangalia wale watawala wa juu wafanyeje ili waweze kufanikiwa. Mafundisho ya wakati mwingine unaweza usiyapate sehemu yoyote katika chuo chochote duniani. Na maana kwa mfano marais wao hawana shule ya kwenda kusomea urais.
Ndio.
Kwamba wewe unataka kuwa rais, unaenda kusoma mahali fulani. Wewe unataka kuwa kuanzisha kampuni, of course inaweza kuwa na mafundisho haya na yale, lakini mimi nataka kukueleza ufunuo huu ambao ni wa muhimu sana. Utakusaidia wewe uwe ni rais wa dunia sehemu yoyote, uwe ni labda kuna mawaziri wakuu, kuna makansela, sehemu zingine kuna wafarume, kuna malikia, wale wakuu, wale viongozi wale wakubwa wale. Sasa maelekezo haya Yatakusaidia sana. Na kama alivyosema mtangazaji hapa kwamba tutaweza kujifunza juu ya uongozi imara. Uongozi imara una ukoje? Mtu afanye namna gani? Sasa tutajifunza leo, kama nilivyosema, shule inaweza ikawa nzuri sana kwa marais mbalimbali wa dunia. Kiongozi au rais wa dunia, rais yeyote kama anataka afanye vizuri, kuna mambo kadhaa ya kufanya, na mambo haya kadhaa tutayaangalia kupitia kwa watu waliotutangulia. Kulikuwa na wafalme wengi mbalimbali waliopita. Hasa tunaposema si Ukristo, mara nyingi tunaangalia taifa la Israeli, maana linatajwa kama lilikuwa ni taifa la Mungu. Wana wa Israeli original walikuwa wanaongozwa na Mungu, lakini ilifika mahali fulani wakasema na sisi tunataka tuwe na mfalme kama mataifa mengine. Kwa hiyo walipewa mfalme Sauli, na baada ya Sauli ambaye uongozi wake haukuwa imara sana akashindwa, ndipo Mungu akamchagua mfalme Daudi. Mfalme Daudi ndio ambaye tutaangalia leo, kwa sababu ufalume wake leo, ingekuwa leo angeitwa labda rais. Urais wake ama ufalume wake ama uongozi wake ulikuwa imara sana. Hakuna mahali alipofanya vita Daudi akashindwa. Mngeweza kuwakimbiza tu kwa muda mfupi, lakini mwisho mtapata wakati mgumu, na popote vita yote aliyoenda alishinda. Sasa huyu mfalme huyu ama rais huyu alikuwa ni wa namna gani? Sasa kuna mambo ambayo Mungu anapomteua mtu kuwa rais, ama anapomteua mtu ama anamchagua mtu kuwa waziri mkuu ama kansela ama mfalme au malikia, huwa sio kwa bahati mbaya. Lakini kuna watu ambao pia Mungu amewapa neema, amewafanya kuwa ma CEO wa makampuni, watu wameanzisha makampuni na makampuni yao yanakuwa na yameweza kuajiri watu wengi, yameweza kufanya vizuri. Lakini kuna watu pia, sio hao tu watawala, marais na watu wengine, kuna watumishi wa Mungu wameanzisha kazi na kazi ile imeendelea kukua, imeendelea kustawi. Wanafanyaje au tufanyeje ili tuweze kuwa na uongozi ulio imara katika maisha yetu? Sasa ndio sema tunamwangalia Daudi. Kwanza kabisa kwa watawala, kama ni marais, kwa watawala wale wakubwa wa nchi, kwanza kabisa tunaangalia huyu mtawala mwenzao Daudi, alifanyaje? Daudi alipoitwa na Mungu haikuwa rahisi, lakini hatimaye alifika mahali fulani akaingia kwenye kile kiti. Kwa hiyo Mungu alipomuita alimpa watu wa kumsaidia. Alimpa watu kufanya nini? Wa kumsaidia. Na hivyo ndivyo inavyokuwa kwa kila mtawala. Unapokuwa mtawala, hata rais tumemchagua, lazima atafute watu wa kufanya nini? Wa kumsaidia. Lakini hata kabla hajaingia kwenye ule utawala, kuna watu ambao huwa wanaletwa kwake wa kumsaidia. Wengine hapa wanaweza hata mwingine akasema, bwana, tunahisi wewe ugombee bwana, mimi nitakuchukulia fomu, mimi nitafanya nini, na hakuna mtu aliyemtuma. Na kweli mtu analipia fomu na unashangaa watu wanakujia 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 kukusaidia. Ndivyo Mungu ambavyo huwa anaanza. Daudi alipoanza, alipoitwa na Mungu, hatimaye Sauli aligundua kwamba huyu inaonekana ndio atakuwa mfalme badala ya mwanangu. Kwa alichokifanya, alifanya bidii ya kutaka kumuua. Kwa hiyo ilibidi akimbie kutoka kwenye jengo la kifalme, akimbie aende mbali. Na Sauli aliendelea kumtafuta. Kwa hiyo kuna wakati ilibidi hao anakaa porini tu. Lakini kilichofanyika sasa, Mungu aliwatuma watu, wakaenda watu kama 400 ambao walimwambia kwamba sisi tumekuja ili kukusaidia. Hebu tusome labda neno hilo tu, hatutakuwa na maandiko mengi sana, lakini hebu tusome neno hilo katika Samueli wa kwanza sura ile ya 22. Samueli wa kwanza sura ile ya 22. Samueli wa kwanza sura ya 22. Samueli wa kwanza sura ya 22. Kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa pili.
Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu na ndugu zake na watu wote wa mbari ya baba yake, yani watu wa ukoo wake. Waliposikia ukoo wa baba yake, mbari ni ukoo. Waliposikia habari hiyo wakamwendea huko, na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki na kila mtu aliyekuwa na deni na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Walipata watu kama 400. Tusome tena Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 12 mstari wa 10, mstari wa kwanza mpaka 18. Basi hawa ndio waliomjilia Daudi huko Siklagi alipokuwa akijificha kwa ajili ya Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli wakati huo, mwana wa Kishi. Nao walikuwamo miongoni mwa wale mashujaa waliomsaidia. Mashujaa waliofanya nini? Waliomsaidia vitani. Walikuwa wenye kupinda upinde, nao walikuwa hodari wa kutumia mkono wa kuume na wa kushoto. Yaani mikono yao yote ilikuwa inatumika kwa kutupa mawe ya teo na kwa kupiga mishale ya upinde. Walikuwa na ndugu, walikuwa wanduguze Sauli wa Benyamini. Mkubwa wao alikuwa Ahiezeri, kisha Yoashi wana wa Shemaya Mgileadi. Unaweza kuendelea kusoma, wanatajwa hapa, wanatajwa mpaka mstari wa 14. Biblia inasema hao wa wana wa Gadi walikuwa maakida wa jeshi, yeye aliyekuwa mdogo amelingana na 100, na yeye aliyekuwa mkuu na 1000. Hao ndio wale waliovuka Yordani katika mwezi wa kwanza ulipofurika kingo zake zote, yani Yordani. Nao wakawakimbiza wote wa bondeni kuelekea mashariki na magharibi pia. Tena wakafika ngomeni kwa Daudi, baadhi ya wana wa Benyamini na Yuda. Naye Daudi akatoka ili kuwalaki. Akajibu akawaambia, kama mmenijia kwa ajili kwa amani ili kunisaidia, basi moyo wangu utaambatana nanyi. Lakini kama mmekuja ili kunisaliti kwa adui zangu, kwa kuwa hamna udhalimu mikononi mwangu, Mungu wa baba zetu na alitazame neno hili na kulikemea. Ndipo roho ikamjilia Abishai mkuu wa wale 30, naye akasema, sisi tu watu wako, e Daudi, na wa upande wako, e mwana wa Yese. Amani, amani, naam, amani iwe kwako na amani iwe kwao wakusaidiao, maana akusaidiaye ndiye Mungu wako. Ndipo Daudi akawakaribisha, akawaweka wawe maakida wa kile kikosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaweka wawe mawakida wa kile nini? Wa kile kikosi. Sasa kama nilivyotangulia kusema kwamba japo nimesoma Biblia, lakini masomo haya ambayo ama mafundisho ambayo tunataka kujifunza sio tu kwa ajili ya wachungaji au ya kanisa, ni mtu yeyote ambaye ameitwa kuwa kiongozi. Tunaona hapa Daudi alivyokuwa ameitwa, amekimbia Mungu kwa sababu sasa alikuwa ameshaamua kumpa ufalme, ameamua kumfanya kuwa rais wa Israeli. Mungu alichokifanya, alimletea watu. Tumeona kwanza walikuja watu 400.
Wakamwendea, Biblia inasema ndio waliovuka mto ili waende, wakasema tumekuja ili kukusaidia. Wengine tena wakafanya vita huko, alafu na wenyewe wakatoka walipokuwa wakamfuata Daudi, wakamwambia tumekuja kukusaidia. Akamwambia karibuni, kama mmekuja kunisaidia basi nitashukuru, lakini kama mmekuja kunisaliti kwa adui zangu, basi Mungu na hukumu, kwa sababu mimi sina nini, sina uovu wa namna yoyote, mimi ni mtu mwema, sijamkosea mtu yeyote. Sasa hawa watu ndio waliokaa na Daudi mpaka mwisho, na ndio maana ufalme wa Daudi mpaka leo umekuwa ni ufalme wenye nguvu sana. Kwa sababu gani? Yaani wale watu ambao Mungu anapotaka kukupa utawala, anakuletea watu mwanzoni kabisa wa kukusaidia, ambao anakuwa yeye mwenyewe Mungu aliyekutia mafuta wewe, anakuwa pia amewatia mafuta hawa, hivyo wanakuwa na neema ya kipekee sana ya kukusaidia. Sasa hiyo ina establish ufalme wako, inauimarisha ufalme wako, inaujenga ufalme wako ama uongozi wako na kufanya uwe imara sana. Pamoja na kwamba watu wengine wanaweza kuingia ingia hapa katikati, lakini kutakuwa na watu maalum unatakiwa wafahamu. Watu hawa huwa wako tayari kufa kwa ajili yako, watakusaidia kwa namna yoyote. Na watu hawa ili uweze kufanya vizuri na ufalme wako ujao uendelee kuwa na nguvu hata baada ya wewe kuwa umetoka. Kama ni rais, baadaye utatoka kwenye urais, ufalme wako uendelee kuwa secure, ufalme wako uendelee kuwa na nguvu. Umeshatoka kwenye ufalme, lakini bado watu wataendelea kusema habari zako, wataendelea kusema bwana yule bwana alitawala vizuri, yule bwana, watu wataendelea kukuiga. Unaona kama mwalimu aishakufa zamani sana, lakini kila mtu akijaribu kufanya kitu, mwalimu alisema hivi, kama mwalimu, kama mwalimu, unaona. Lakini mwalimu alishafariki miaka mingi sana. Ilikuwa mwaka 1900 ngapi? 999. Miaka ni mingi sasa, lakini bado watu wanakumbuka ule utawala wake kwa sababu sijui nani alimfunulia, lakini siri yake ni hivi: kuna watu alivyokuwa anaanza kutawala, Mungu alimletea wale watu.
Watu wana
Wale watu usiwapoteze.
Labda sasa
Ukishawapoteza ina maana unaumomonyoa ufalme wako wewe mwenyewe. Wewe ni mchungaji, umeanza kanisa, kuna watu wale ulioanza nao walikuwa wanapiga makofi na wewe kwenye mwembe, mnaenda wapi, mnaenda wapi? Wale watu ukiwapoteza, unavunja ule ufalme wako wewe mwenyewe, ule utawala unauharibu wewe mwenyewe. Kwa hiyo Daudi hakuruhusu wale watu wake, hata huyu, hata mmoja aondoke.
hata labda sasa katika tawala ambazo tumekuwa tukiziona katika ulimwengu tulionao, watu wanaanza vizuri mwanzo kabisa, kuna watu wanawaamini, wanaweka katika taasisi mbalimbali na sekta saa zingine na wizara, lakini wanapoenda wanafikia hatua anaona kwamba huyu hafai.
Ndio.
Saa zingine hawa watu tunachukulia kwamba huenda Mungu hakuruhusu waendelee katika uongozi huo, au ni
Kama nilivyosema, kama mtu yeyote ni mtawala wa dunia hii, anisikilize maneno haya, ni ya muhimu sana. Unaweza kuona, kwa sababu kama nilivyosema, kwa mfano urais, hakuna mtu anaweza kujifunza urais na au kuanzisha mtu kuanzisha huduma kabisa yule aliyeitwa kimungu, hakuna unapoenda kujifunzia. Hata ukienda kwenye chuo cha Biblia nini, mnaweza mkafundishwa wengi, lakini unaweza kushangaa wote msifanikiwe. Lakini kuna watu ambao Mungu tu amewaita kuweza kuwa ma leaders, kuweza kuwa watawala, kuwa viongozi. Unaona, hawana shule yoyote lakini wanafanikiwa. Tujifunze kwa Daudi. Daudi alifanyaje? Watu wake wote waliomwijia hakuwapoteza hata huyu, hata mmoja.
Hata
Kwa hiyo kwa sababu tunasema, nimesema kwamba hakuna watu wanaenda kufundishwa namna ya kutawala watu, lakini fanya ufanyavyo, wale watu ambao Mungu alikuletea wakakusaidia pala ulipokuwa huna nguvu, ulivyokuwa ndio unaanza, Mungu alijua kwamba utafanya hivi vitu, atakufikisha mahali fulani, alikuletea watu. Sasa wale wanakuja na upako ama wanakuja na neema ya kukusaidia wewe. Sasa make sure kwamba umpoteze hata huyu. Na ndio maana Yesu Kristo katika wanafunzi wake, si kusema walikuwa wema sana, lakini wale wanafunzi aliowachagua mara ya kwanza, wale wanafunzi 12, anasema sikumpoteza hata huyu hata mmoja, isipokuwa yule mwana wa nini, wa upotevu, yani Yuda. Yani ilikuwa ni lazima amsaliti ili sasa sisi tuweze kuokolewa.
Lakini
Hakumpoteza hata mmoja, lakini jamaa walikuwa wakorofi.
Petro anamwambia hivi, anabishana naye, anamwambia hivi, mimi tunaenda hivi Yerusalemu nitauawa. Anamwambia haiwezekani. Haiwezekani, unatuambia maneno gani haya? Yaani wewe unaanza kuongea kuuawa na si tupo. Ijapo nipasa mimi, yani wewe hata kama itanipasa mimi kufa, nitakufa kwa ajili yako. Yesu akamwambia rudi nyuma yangu shetani. Alimkemea. Biblia inasema alimkemea, rudi nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali unawaza yaliyo ya wanadamu. Kwa hiyo ina maana tayari ile ilikuwa ni kosa. Ilikuwa ni rahisi tu ile kumtumbua na kumtupa huko. Kwamba yani mimi nataka twende huko afu unanikataliaje? Lakini hakutimuliwa mbali. Mungu alikuwa amemchagua. Na watu sisi ni wanadamu. Kwa mnapofanya kitu mtu atakosea. Akikosea anaitwa, anaonywa, anarekebishwa, anafanya hivi. Shida iko hivi, unapokuwa kila yani unaona huyu hafai, unamtupa nje huku, unamwacha, huyu unamwacha, ni kwamba sasa kila siku utakuwa na wanafunzi. Unaona, unajua kila kitu huwa kinachukua uzoefu.
Ndio.
Ili ufanye kitu vizuri, unatakiwa kitu uwe na uzoefu nacho.
Kujifunza.
Uwe na uzoefu. Yani sio tu kujifunza, yani ukizoee. Na ndio maana mtu wanapoomba kazi watu unaambiwa una experience ya miaka mingapi. Ina maana pale wanaangalia nini? Ule uzoefu wa kukifanya kile kitu. Kwa hiyo ina maana mimi leo nikiwa kila mwezi au kila mwaka nachagua wazee wa kanisa. Kuna makanisa mengine wanafanya hivyo. Nachagua wazee wa kanisa wengine. Mwaka ujao nachagua wa kanisa wazee. Kwa hiyo ina maana kila siku unakuwa na watu ambao wanaanza kujifunza unaongozaje watu. Unafanyaje hiki, unafanyaje hiki. Na ndio maana kwa ufupi, kwa mfano mataifa kwa mfano yale ya Ulaya sana, hasa Marekani.
Labda Bishop. Ndio.
Marekani mara nyingi wale watawala akishachagua si waziri wa mambo ya nchi za nje, yani mpaka miaka 4 inaisha, na kama anaendelea anaendelea naye. Unaweza kuona hata akichagua si nani waziri wa ulinzi, anamaliza huyo huyo mpaka anaondoka kwenye utawala. Kwa sababu gani? Yule tayari anakuwa ameshazoea, ameshamjua rais wake anataka hiki. Unaona? Haya, mchungaji wake anataka hiki, hiki hakitaki. Kwa hiyo lazima wenyewe wataendelea kukujifunza tu baadaye. Ila wale watu in short wanakuwa na grace, wanakuwa na neema ya kukusaidia wewe. Yaani Mungu anakuwa amewaleta wale watu kwako. Watu hatukutani tu coincidence, yani kwa bahati mbaya tu pap. Hapana, lakini kuna watu unaunganishwa nao, hasa wale wa mwanzo. Na wengine wanaweza kuingia katikati pia. Wanaunganishwa na wewe kwa ajili ya kukusaidia. Na ndio hawa watu walimwendea Daudi. Alikuwa na kikosi kama kikosi kadha wa kadha, lakini kulikuwa na kikosi cha watu 30. Ndio humo walikuwemo kina Abishai mwana wa Seruya. Kulikuwa na ndugu zake wengine watatu na wengine walikuwa 30. Kikosi kile kilikuwa kiko hivyo, lakini tena alikuwa na kikosi cha watu watatu. Tungesema leo labda makomando walikuwa ni hatari. Ukikutana nao ni heri umekutana na dubu 400. Yaani uwezi ukapona. Wanakuwa yani wana uzoefu, walipewa neema ya kumsaidia. Naye aliwaambia kabisa, kama mmekuja kunisaidia ninawakaribisha, lakini kama mmekuja kunisaliti kwa adui zangu, Mungu wangu, Mungu wetu wa Israeli atahukumu juu yenu.
Katika hilo sasa, swala la uongozi umeeleza vitu vingi, lakini sasa nini kinahofiwa kwa hawa viongozi ambao saa zingine utaanza na watu lakini mwisho wa siku wanaona kwamba huyu hafai? Nini hasa tunachokitazama saa zingine kimungu, lakini kama mtumishi wa Mungu?
Wakati mwingine sio kuhofia, lakini wakati mwingine unapofanya kazi kuna wachache wanaweza kuwa kama kina Yuda.
Ndio.
Unaweza kuona. Yaani Yesu Kristo ambaye alikuwa yuko vizuri, alichagua wanafunzi 12, lakini mmoja alikuwa ni nani? Kwa hiyo unaweza ukawa watu wakaja pale mwanzoni kuja kukusaidia, lakini miongoni mwa watu wanaokusaidia wengine hawakusaidii. Wengine wanaweza kuwa wamekuja kufanya nini? Kukusaliti kama Yuda alivyofanya kwa Yesu. Sasa hao watakuwepo kwa Yesu ambaye ni Mungu. Watu 12, mmoja ni shetani. Maana anasema nimewachagua ninyi mitume, lakini mmoja wenu ni nani? Ni shetani ambaye ndio Yuda. Kwa sababu watakuwepo hao, wanaweza wakafanya nini?
Watajiondoka wenyewe, watafanya vituko wenyewe, watafanyaje, wataondoka.
Mm.
Lakini ni lazima wewe kama kiongozi ujifunze kwamba kuna watu ambao unapopewa mamlaka unaweza kuona unapewa utawala, wewe labda ni mfalme, wale watu wako wale wa kwanza. Lazima mtu yeyote tu ambaye amekuwa kiongozi, yule wa juu, awe ni askofu, awe ni nani, wanawajua hao watu, awe ni rais, awe ni nani, mfalme.
Ndiyo. Mm.
Kuna watu ambao wanakuja, alafu watu hao mara nyingi sasa watu wanaenda, ndio kama hivyo hofu. Wa same time unaweza ikawa ni hofu, same time inaweza ikawa ni maneno ya watu, unaweza kuona kwa sababu kimsingi kama taifa letu na watu labda milioni 60, si ndio?
Mm. Mm.
Au 65, hatujui sensa tunaenda juzi juzi na kesho nani hapa siku zijazo chache. Lakini watu hawa wote hawawezi kuwa watawala, hawawezi kuwa mawaziri. Mawaziri wana limitation, unaweza kuona.
Mm.
Kwa hiyo sio kila mtu atatawala. Sasa ilivyo ni hivi, watu wengi pia wanapenda nao kukua watawala, wawe karibu na mkuu. Kwa hiyo same time wanaweza kukuletea mambo ambayo hayapo, wakakueleza hiki, wakakueleza hivi, wakakuchocha, huyu yuko hivi, huyu anafanya vile, ukamwondoa. Lakini jambo la kujua, Mungu anapokupa kitu, hasa kwa mfano naongelea juu ya watawala wa nchi, kwa sababu nafasi hiyo ni Mungu moja kwa moja huwa anawapa by any means. Ulipigana vita, ulifanyaje, ulifanya chochote, ulipigiwa kura, Mungu ndio huwa anaruhusu.
Mm.
Biblia inasema hakuna mamlaka yoyote iliyoko duniani isiyotoka kwa Mungu, hata ile iliyopo imewekwa na Mungu.
Ndiyo.
Kwa Mungu yani hakuna mtu anaweza kuwa rais wa nchi au mfalme wa nchi fulani, yani bila Mungu kuhusika.
Mm.
Yeye ndio anaitwa mfalme wa wafalume. Ingekuwa leo tungesema rais wa marais wa dunia.
Ndiyo.
That's a king of kings.
Mm.
Yeye ni mfalme wa wafalume. Na kwa sababu ni mfalme wa wafalume, sasa mfalme yeyote anayetawala lazima Mungu alihusika kuhakikisha anakuwa kwenye ile nafasi. Na kwenye ufalme unaweza ukawa haijalishi kwamba mfalme yukoje.
Mtazamaji Mm.
Ni mfalme anawekwa.
Mhm. Labda sasa nitake kujua pia mwanzo kabisa umegusia kwamba hakuna sehemu ambako wanaenda kusomea saa zingine cheo kikubwa kabisa cha urais, lakini katika taasisi nyingi tunapoona sasa kadri wanavyoenda, imani hizi ambazo saa zingine na wewe najua umekuwa muda mrefu na umeshaona utofauti wa rais mmoja kwenda rais mwingine.
Ndio.
Kama hawa tunaamini kwamba wanateuliwa na Mungu na wanaongoza taifa, kwa nini tuna chaguzi? Zinakuwepo chaguzi za kila awamu, tusiwaamini tu hao. Kama saa zingine mataifa mengine yana ufalme, wanaendelea tu mpaka kifo chao.
Dunia mara ya kwanza kabisa, yani mwanzoni, ina maana unaona hata Mungu hakuweka maraisi. Hilo nafikiri ni jina ambalo limebadilika, aliweka wafalume.
Ndiyo.
Na wafalume ilikuwa ni kwamba yani inakuwa ni jamii hii au familia moja tu. Ufalume maana yake ni familia hiyo hiyo inatawala miaka dahari, yani miaka yote.
Ndiyo.
Unaweza kuona. Kwa hiyo yeye Mungu pia alikuwa mfalme wa Israeli kwamba anatawala miaka yote kama anavyoendelea kuitawala dunia miaka yote. Lakini the way ambavyo dunia imeendelea kupanuka, imeendelea kupanuka, watu miaka inaenda miaka inarudi. Sasa wakati mwingine nafikiri wamefikia mahali ambapo sasa wamesema basi tuwe na demokrasia, isiwe tu sasa jamii moja tu. Ina maana jamii hiyo ikiharibika ndio umeshaharibika nyinyi moja kwa moja.
Mm. Mm.
Ndio sasa waka introduce mambo haya ya demokrasia kwamba mtu atawale miaka fulani, tuchague mwingine, atawale mwaka fulani, tuchague mwingine.
Mm.
Lakini hilo la kuchagua pia lilikuwepo tangu zamani, japo halikuwahusu wafalme. Maana Biblia inasema kwamba mashindano yote yanakomeshwa na nini? Na kura.
Ndiyo.
Kura inakomesha mashindano. Kwa hiyo ina maana kura ndio hivyo sasa, leo miaka fulani tunapiga kura, tunataka mwingine. Kwa hiyo sasa hiyo inafanya dunia inaendelea kutawalika.
Mhm. Kuna jambo
Masa ukiona wafalume marais ina maana ni ili kutawala. Hebu jaribu kuwaza kwamba dunia yote rais angekuwa Israeli tu.
wa dunia yote, ingekuwaje? Si ingekuwa shida. Lakini sasa dunia imegawanywa gawanywa, kadri watu wanavyoendelea kuongezeka, watawala wanaongezeka. Unaweza kuona hata katika nchi yetu, kadiri zamani tulikuwa wachache, tulikuwa na mikoa michache, mkiongezeka mikoa inaongezeka, mkiongezeka wilaya zinaongezeka, kwa sababu sasa wale watu wanatakiwa, yani watu hawezi kuishi hivi bila utawala. Lazima wawe na governance, waweze kuwa na utawala unaoangalia kwa karibu. Ndio watu wawekwe katika utulivu, wawekwe katika ustawi. Tufanyeje? Ni utawala.
Tusimame katika misingi gani sasa ili tawala zetu ziweze kusimama na ziongoze watu vizuri?
Kama nilivyosema, hasa ni kwa kuwasaidia watawala, viongozi wale wakubwa, marais, ma CEOs, ma managing directors wa makampuni hao, wakuu wa mataasisi. Mara nyingi Mungu anapokupa utawala wa juu namna hiyo, ama kuongoza nchi ama kuanzisha kitu fulani, mara nyingi wale watu wanaokupa kwanza unatakiwa uangalie sana, kwa sababu wale wanakuja na neema ya kukusaidia. Lakini watu wengi sana pia wamekuwa wakifanya nini? Makosa. Watawala hasa maraisi na maraisi hasa, kwa sababu wafalme ni jamii moja tu, hawachagui kule. Yaani akifa huyu atatawala mtoto wake, atatawala mtoto wake, kama huyu ali nani ya sijui hata binti ni nani, wanaendelea. Unaweza kuona kama unavyoweza kuona Malkia wa Uingereza ni familia hiyo, akifa ataachia mtoto wake, akifa naye ataachia mtoto wake, wanaenda hivyo, unaona. Lakini wale marais, Mungu watu wanaokupa ni lazima uangalie sana. Wanaweza kuwa na udhaifu, lakini wale watu Mungu alikupa wana anointing ya kukusaidia wewe kuestablish ufalme wako, ufalme uwe imara. Hata utakapoondoka watu hawatakusahau, maana utakuwa umeacha legacy, utakuwa umeacha nani. Lakini kwa mfano watawala wachache wamekuwa tuseme sio wachache, wengi wamekuwa wakikosea. Kuna watu ambao wamewasaidia kuingia kwenye utawala, unaweza kuona, halafu walivyoingia kwanza wengine wanaahidiana kabisa. Nimeshasoma sehemu mbalimbali, wanaahidiana kwamba bwana, mimi naingia ninatawala miaka 5 na kuacha wewe, sawa sawa. Kisha ingia pale anakutupa nje ya system. Kwa hiyo sasa unajikuta tena huwezi kufanya nini, huwezi tena kuja kutawala, kwa sababu ukishaondolewa kwenye system watu tena wanakusahau. Mtu anayekusikia kila siku ndio ikifika kwenye uchaguzi anakufahamu, wewe ulifanya hivi, ulifanya vile, ndio hata anasema basi tumchague wewe. Ndio unakuwa nani? Si unaona mimi nilifanya hivi, unaona ni hasa ukishatupwa nje ya system, yani ndio inahitaji tu sasa, ni kama Mungu anakuhitaji kwa sababu sasa umeshatolewa kwenye mfumo. Sasa watu wanaofanya hivyo au watawala wanaofanya hivyo yani wanaharibu falme zao na heshima zao ambazo zingekaa kwa muda mrefu. Kama nilivyosema, Daudi watu hawa waliopewa, hata baada ya kupita miaka mingi hakumwacha hata huyu. Kwa mfano wana wa Seruya, mmoja aliuawa na Abneri. Abneri walipigana Israeli na Yuda, basi wakapigana wakapigana, baadaye wakakimbia. Walivyokimbia watu wa Israeli waliuawa sana. Kwa hiyo wakaanza kukimbizana na hawa wakuu wa Daudi. Wakakimbizana, walivyokimbizana, Abneri akamwona mwana wa Seruya mmoja anakuja, akamwambia, bwana, geuka, niache usinifate. Yeye akaendelea kumkimbiza tu, geuka, nitamwangaliaje ndugu yako na nini? Basi alivyoona anataka kumkamata, anaona akamwachilia mkuki, akamuua. Alivyomuua basi akawa vita vile, baadaye akasema basi tusipigane, wakaondoka. Sasa wakati Israeli ufalme kule umeharibika, wakaamua sasa basi sie tunarudi kwa Daudi, wote tunarudi kwa Daudi sasa, ufalme wetu uwe ni huu. Kwa hiyo maana uligawanyika ufalme wa Yuda na ufalme wa Israeli, wengine wakawa Samaria, wengine wakawa Yerusalemu. Kwa hiyo wakarudi wale wa nani wote wakamwijia nani? Daudi. Wakamwambia, bwana, sisi tunataka ututawale, kwa sababu hata wakati alipokuwepo Sauli, wewe ndio uliingia na kutoka, wewe ndio ulikuwa kiongozi wetu.
Ndio ulitusaidia kwenye vita. Kwa hiyo sisi tunaona sisi wote tumekuja ni wakamwambia sisi ni mfupa katika mifupa yako na nyama katika nyama yako. Ni wanaume au ni wazee? Lakini wanasema wao ni mifupa katika mifupa ya nani? Ya Daudi. Unaweza kuona. Basi akawakaribisha baadaye ndio. Sasa kabla ya hapo alikwenda huyu bwana Abneri kwenda sasa kufanya nini? Kuongea na Daudi. Ili aongee na Daudi alafu baadaye awalete wale Israeli. Sasa alivyokwenda kule akisahau kwamba aliua ndugu wale watatu, alimuua mmoja. Sasa mmoja mkubwa wake basi akamvizia tu. Alivyokuja pale akaongea na Daudi akaondoka. Hao jamaa hawakuwepo. Basi walivyokuja kina Hazaeli wanasema, wakamwambia bwana Daudi alikuja hapa, alikuja hapa. Nani Abneri alikuja hapa, alikuja hapa ndio. Yuko wapi? Akasema mfalme amemwacha ameenda. Amemwacha ameenda. Basi akatoka kimya kimya tu, na Daudi alimueleza kabisa amekuja ametueleza hivi na vile. Sasa anataka wale watu awalete tuwe taifa moja. Basi akaondoka kimya kimya, akawauliza askari amepita wapi? Wakamwambia amepita hapo. Basi wakamfuata. Na alikuwa na watu wake, wakamfuata, wakamkuta huko mapolini. Wakamwambia njoo. Akamwambia rudi. Akarudi. Akaja mpaka kwenye makao ya mfalme. Mfalme hajui chochote huko ndani huko, akamtia kisu tumboni akamuua. Ndio Daudi unaona alilia sana. Unaweza kuona alilia sana akasema, Abneri, Abneri, imekuwaje? Umekufa. Umekufa kama afavyo mpumbavu. Mikono yako ilikuwa imefungwa, miguu yako ilikuwa imefungwa. Ilikuwaje wewe ukafa tuki hovyo hovyo hivi? Ukawa hovyo hovyo hivi. Kwa nini? Ili mikono yako ilikuwa imefungwa. Basi hivyo akawa amekufa. Lakini akawafuata hawa kina hawa waliomuua wana wa Seruya, akawaambia hivi ninyi wana wa Seruya mkoje? Mbona mmekuwa wagumu kwangu? Kwani mmemuua huyu bwana na alikuwa na mawazo mazuri na nini? Wana wakakaa kimya tu. Sema kumbe wewe alivyoua mtu aliyekuwa anakulinda wewe uliona ni sawa na nini? Akasema bwana, hiyo damu sasa itakuwa juu yenu nyinyi, mimi haitakuwa juu yangu. Hiyo ni nyinyi wenyewe. Unaona? Unaweza kuona huyu bwana alifanya kitu ambacho mfalme alikuwa afanye nini? Hakitaki, yani yeye hakutaka kumuua yule bwana. Lakini huyu amemuua, lakini bado Daudi analaumu lile, lakini pamoja na kulaumu hajawaondoa wale watu. Hajawaondoa. Alikaa nao tu mpaka amekufa wale watu wanao. Wote wamezeeka nao. Kwa ufalme wa Daudi ulikuwa imara sana, kwa sababu wale watu waliomjia ili kumsaidia hawakumwacha. Kwa hiyo waliendelea kukaa na ile nguvu ya Mungu. Ile neema waliokuwa nayo ni ya kumsaidia. Vita yoyote akienda wanapigana kweli. Absalomu mwanae alitaka kumpindua, lakini hakufua dafu. Pamoja na kwamba baadhi ya watu kama hao kina Yuda walikuwepo kwa Daudi huko, kama kina Ahithofeli. Ahithofeli alikuwa ni mshauri wa Daudi, lakini wakati mwanae ameasi, amempindua, jamaa amegeuka, amekuwa tena kwa Absalomu, akaanza kumpa nani, Ahithofeli alikuwa ni mtu mwenye akili. Yaani unajua kuna watu wana hekima na akili nyingi. Alikuwa mshauri wa Daudi. Sasa wakaitwa wale washauri, Daudi sasa amekimbia, na baadhi ya watu wakawaambia, nyie msiondoke, nyie sio jeshi, hawezi kuwapiga, wewe kaeni ili muangalie. Wakamfuata, wakamwambia Ahithofeli, tufanyeje jioni ya leo? Baba yako ndo amekimbia hivi. Akamwambia sasa leo ndio siku ya kumaliza. Sasa hizi watakuwa wamechoka, yani tuwafate usiku huu huu, tunaenda kuwamaliza, hawatapenya. Unaweza kuona. Basi lakini hasa wengine wakasema sawa, tumesikiza hekima yako mzee, tumuite sina Hushai Mwariki naye yuko hapa, naye alikuwa mshauri wa mfalme, naye tumuite. Sasa Hushai alikuwa loyo kwa nani? Kwa Daudi. Yeye alivyokuja akamwambia, vipi Ahithofeli ametuambia bwana, twende tumfuate Daudi, leo amechoka, tutamalizana naye leo, wewe utaendelea kutawala. Kaambia haya, mmefanya makosa. Yaani mtakapomfuata leo, wewe Absalomu na nyinyi makamanda, akawageukia, hamjui nani Baba yako Daudi wewe humjua alivyo shujaa na watu wake wale. Leo kwanza hawatalala kwenye yani watakuwa wamejificha kwenye mashimo, hawatalala usingizi. Mkifika hivyo, yani ni wakali kama dubu aliyenyang'anywa watoto. Akawatisha, akaambia mkienda hivi hamtapona. Na watakaposikia watu machinjo kwa katikati ya Israeli, jamaa wale wamegangamara, mtakimbia wote, atawamaliza. Sasa mimi niwape shauri, acheni kwanza leo msiende. Tusubirini kesho, tuandae vizuri, tuwapate, tuwakute siku kwenye mji fulani, tutatengeneza kamba kubwa, tuzungushie kamba ule mji wote, yani tuwapige kweli kweli.
Ndiyo.
Kumbe alikuwa anamdanganya yeye, akiamua akikusudia kufanya nini? Kumuokoa mfalme. Kwa sababu Ahithofeli, mashauri aliyokuwa ametoa Ahithofeli kwenda yangefanikiwa, kwa sababu walikuwa wametembea kwenda muda mrefu, wameenda mapolini huko, unaweza kuona wamevuka mto. Daudi analia, amevua viatu, hana viatu, ameweka nani mikono kichwani. Sasa baada ya hapo jamaa akatuma taarifa kwa Daudi, akamwambia bwana, wale walitaka kuwafuata leo lakini haiwezekani, nimewazuia, kwa hiyo wamenisikiliza. Wewe sasa relax tu, ila kesho watakuja. Jamaa yale akajipanga, walivyokwenda tu kidogo pa vita kidogo. Na Absalomu naye alikuwa ameenda mwenyewe vitani, akapita kwenye miti kama hiyo, basi akakwama shingo kwenye mwaloni mmoja, kaning'inia, alikuwa amepanda nyumbu. Basi wakamweleza jamaa, wakamwendea kamanda wa nani, kwani ni Yoabu nadhani, anasema tumemuona nani Absalomu amening'inia kwenye mti. Sema Absalomu huyu mtoto wa mfalme ndio? Tumemuona. Kwa sababu kwani umemua? Sijamuua, muue mtoto wa mfalme. Ujinga wewe hapa. Yuko wapi? Wakamfuata wakamkuta ananing'inia pale, hajaweza kushuka. Piga mshale jamani, wakamuua mwana wa mfalme. Japo Daudi pia sasa alikuwa ni baba, alilia sana. Sema Absalomu, Absalomu mwanangu, kwa nini? Heri ningekufa mimi. Sasa ndio jamaa akamshauri akamwambia, sasa wewe akamwambia wewe unalia hivi kwa sababu tumemuua huyu mtu aliyetaka kukuua wewe. Kwa kumbe angetuua sisi ungecheka. Ninakushauri usilie hivi. Ukiendelea hivyo mpaka kesho, kesho utakuwa na mfalme. Watu wote watakuacha. Ndio Daudi akaenda akamwambia, nenda kanawe uso na njoo watie moyo hao watu. Waambie mmempiga huyo kijana mjinga, mmemfanya vizuri. Na basi akabidi asikilize. Unaona Daudi alivyokuwa. Pia alikuwa ni mtu ambaye anaweza kushauriwa. Unaona, mtawala mtu yeyote, usidhani kama ukiwa mtawala umekuwa Mungu. Unaweza kuona moja kati ya jambo pia ambalo watu wanaferi ndio hilo, kwamba mimi ndio mfalme, mimi ndio rais, mimi ndio askofu mkuu, mimi ndio mchungaji, wewe utaniambia nini hapa? Mimi ndio mkurugenzi. Lakini unaweza kushauriwa. Daudi alishauriwa na akatii, mwanae ameuawa, ikabidi aje awapongeze wao jamaa kwa kumuua, japo kwa maumivu, ila amekubali ushauri, na ndio maana watu wakatulia mioyo, wakaona kumbe sawa. Nafikiri kwa muhemko tu mfalme, tutaendelea kumsaidia. Wakaendelea kuwepo.
Kwa hiyo tujifunze kwamba hata watawala wanashauriwa.
Sana sana mtawala, kiongozi yoyote, hata ukiwa baba kwenye nyumba ni mtawala. Yote ukiwa mama, baba hayupo, we ni mtawala. Lazima ushauriwe. Same time wanakushauri watoto wako. Sema wewe toka hapa, wewe utanishauri nini? Mimi nina umri mkubwa. Wanaweza kukushauri. Wale watu unaoletewa na Mungu, kama nilivyosema, wanakuwa na vitu vingi vya kukusaidia wewe, vya kimungu. Same time hata hana PhD, hana masters, hana sio motivation, hana hekima, yani amepewa mtu kukusaidia wewe ili ukae katika kila ambacho Mungu alikuumbia kukifanya.
Hana chochote, ila ana hekima.
Kwa sasa kama hao watu wanaoahidiana kwamba wewe miaka mingapi, kama huko hapo Kenya sasa palikuwa na misukumano sana, tunaona klipu mbalimbali zinatembea.
Ndio.
Uhuru alimwambia mwenzake Ruto kwamba 10 mimi 10 wewe. Alafu ghafla
Umegeukia upande wa pili.
amepinduka, wasema Wakenya wanasema ghafla amepinduka. Unaona? Sasa yule mtu aliyemsaidia, unaweza kuwa unajua kuwa kupiga kampeni mpaka mtu awe rais sio kitu kidogo.
Si kazi ndogo. Ndio.
Yaani upite kama ni Tanzania, upite mikoa yote Kama ni Kenya, tumewaona wamepiga sijui Kenya wanafanya kampeni muda mrefu zaidi, sijajaribu kuliangalia hilo au namna gani?
Mm. Ndio.
Naona sijui miezi mingapi? Miezi mitatu. Hapa sio ni miezi mingapi? Miezi mitatu pia. Kwa hiyo ni kazi, yani hulali, ni kukimbizana.
Miezi mitatu.
Umeenda wapi? Umeenda wapi? Umeenda wapi? Unawashawishi watu
Mm. Wakuelewe. Wakuelewe mtu wako.
wakuelewe kwamba bwana mchague Anna Rubeni, njoo mtu mzuri.
Mm. Mm.
Hawa hamna, chagua huyu.
Mm.
Hawa wababaishaji hawa.
Mm.
Hawa ni wazee sio wa nini. Sasa kumshawishi, unashawishi watu, unashawishi mpaka kweli walikuwa wanampenda mtu fulani, wanabadilisha mioyo yao.
Mm.
Sio kitu kidogo. Ukishakuwa na watu wa namna hiyo, kwa sababu Mungu, Biblia inasema ni Mungu wa maagano.
Ndio.
Usifanye agano hili alafu na leo Biblia inasema usishirikiane na wenye kigeugeu.
Unageuka.
Sasa kama kuna kitu ambacho kiongozi au mtawala ama mfalme yeyote au mkuu wa jambo, taasisi yoyote analo paso lingine kwa analo, ni kuto geuka geuka. Unanielewa vizuri? Tumeshaongea mambo kama si matatu hivi.
Mm.
Namba moja, wale watu unaoletewa na Mungu, wale wa kwanza, na wengine wataingia katikati, lakini ukajua kabisa huyu mtu ameletwa na Mungu.
Usimame nao. Ndio. Mm.
Watu wale huwa hata nafikiri akichanjwa damu yake
Ndio. Wana wewe ndani yao.
yani kuna watu ambao Mungu amenipa, yani hata uambieje hawezi, yani Magike, toka hapa wewe, acha, sio Magike tunayemjua.
Hawawezi. Mm. Sio yule.
Hata ukifanyaje, yani wanabisha hata mpaka wanatoka nani jasho kwenye kwapa, wako tayari kukutetea kwa namna yoyote.
Mm.
Hao watu umeletewa na Mungu, usiwapoteze. Nimeona hata watu wengi watumishi wa Mungu wengi wameanzia makanisa, halafu walipoteza wale watu wao wa kwanza.
Mm.
Huduma zao zilikuwa nzuri, zinaenda kama moto, zinazimika, kwa sababu wale watu wa kwanza, wale watu wale Mungu alikuleta nao, alikuletea wale watu wana kitu ambacho sijui ni vigumu kukieleza, but spiritual it's very powerful to help and support you, kuhakikisha unafika mahali ambapo unatakiwa kuwa. Wewe unafikiri kuwashawishi watu afu akupigie kura wewe ni nani? Si ndugu yake, si nani? Na watu wanashawishiwa mpaka hata kiongozi wao akishindwa yuko tayari hata afe. Wakati ya jamaa, hata jamaa angeingia Ikulu, wewe hata kunywa chai pale hutakunywa. Hata ukienda getini unatolewa na virungu, lakini mtu anakupigia kura.
Mm.
Sio kitu kidogo. Kwa hiyo mkishaahidiana hivyo, mmeweka maagano.
Mm.
Mungu wa kweli, Biblia inasema Mungu hushika nini? Maagano. Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Wala anasema Mungu hageuki geuki, hana kigeugeu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa sijui
Labda kwa kumaliza.
kwa hiyo maandiko Malaki 3:6, Mithali 24:21 unaweza ukaona hapo.
Mm. Mm. Mm.
Usishirikiane na wenye kigeugeu, lakini pia Mungu wetu hana kigeugeu.
Mm.
Ukishaahidiana kitu na mtu, timiza, sio vinginevyo.
Mm.
Ukishawacha wale watu, unajimalizia heshima yako ama unaharibu ule ufalme wako. Hauwezi kufanya vizuri.
Basi mtazamaji, natumaini kwamba tumezungumza mengi, lakini mijadala yetu imekuwa ikiendelea huko YouTube. Una maoni yako, chochote kile ambacho unakipitia kupitia YouTube channel yetu ya Living Water Plus, unaweza uka comment pale na kulike ili tuende sambamba. Natumaini kwamba mtumishi na Mtanzania ameeleza ya kwake, amesema kwamba uongozi imara lazima mshikamane. Kama mlianza pamoja, muende pamoja mpaka mwisho wa safari. Hata kama kutakuwa na mapungufu, hakuna aliye malaika ambaye amezaliwa yuko perfect, anaweza kila kitu na anaweza akasimama katika ukweli kila siku. Mtumishi, tumalize kwa kufunga.
Vizuri sana. Basi sawa, tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya uweza wako, tunalibariki, tunalitukuza jina lako. Mafundisho haya nakusihi yakapate kuweza kusaidia watu wengi. Utukufu na nguvu zako Baba zisiwapungukie watu wako, wakapate maarifa ili kuweza kuona wanajenga mataifa yenye nguvu, lakini wanajenga taasisi zenye nguvu, na falme zao na utawala wao unaimarika, huduma zao zinakuwa na nguvu na kuimarika katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.